Kufika majaribu, utakosa pa kushika.
Shikamoo baba.
Shikamoo. Sasa sikiliza. Na unisikilize kwa makini. Kuanzia leo, muda huu huu, sitaki kuona wala kusikia ukiwa na yule mjinga mjinga mwenzio. Nitakuua.
Kwani kuna nini baba? Mbona sikuelewi?
Nasema sitaki mjadala na wewe. Unanisikia? Sitaki mjadala na wewe. Ikiwezekana, kama utaona mimi ni baba yako, nikafie jela, endelea kuwa na yule.
Grandma.
Uleni koya. Eh? Nene natokwigwaga. Grandma, grandma, grandma. Hamake. Nene neyo natokwigwaga gete.
So grandma si ni bibi na dad ni baba. Yaani nimetoka kwa baba naye yuko hivyo hivyo. Yaani anaongea tu kama wewe. Mimi mbona siwaelewi?
Iligeke ng'wizukulu wane. Ubebe tutokuelelagwa. Onene naongea Kisukuma. Mimi sijui Kiswahili.
Ah, bibi na mimi naye wewe na baba hata mimi siwaelewi.
Ologile uko wengile. Otebebe.
Zena mdogo wangu, sasa utakaa unalia muda wote kweli?
Dada, kwa nini baba ampendi Jeremia? Amemkosea nini?
Kuna sababu, kuna kilichotokea ndio maana.
Kimetokea nini?
Leo baba wametukanana na baba yake kwa sababu ya mipaka ya shamba. Hadi mzee Malando kaja hapa na panga. Sema tu hajamkuta baba.
Sasa hayo mambo ya mipaka ya shamba si yaishaisha. Kwa nini baba anakuwa mkorofi? Haya ndio ametukana na wao, yanahusiana vipi sisi na mahusiano yetu? Sisi anatuhusu nini?
Basi acha kulia. Kwenye hili nakiri wamekuonea. Basi mimi nitaongea na baba na litakwisha.
Hivi dada, mnapenda kunionea huko sababu mama yangu simjui? Angelikuwepo mama yangu mngelikuwa mnanifanyia hayo yote mnayoyafanya.
Zena mdogo wangu, usiseme hivyo. Unajua kabisa jinsi gani nakupenda. Nakupenda sana mdogo wangu.
Mniache sasa na mpenzi wangu, mniache. Mtu ache.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Lakini naomba usikae ukilialia hapa. Nyamaza, futa machozi mdogo wangu, eh? Usilie, sawa?
Rebeka, huyu unayemuona hapa ndiyo mume wako. Umuheshimu, umpe mahitaji yote.
Lakini mama, unawezaje kunikabidhi kwa mtu ambaye sina ridhaa naye?
Unasema huna ridhaa naye? Nimetoa mali zangu zote, ng'ombe 6, ili nikuoe wewe. Huyu ana wajibu wote wa kuweza kukuadhibu hata kwa viboko. Hata kama utapata mwanaume huko akupe mimba uzae mtoto, Ni wa huyu na mimi. Huna mamlaka na watoto wewe. Ni mimi. Pata mwanaume huko ukibeba mimba. Tunataka watoto.
Lakini mama, mbona mimi sielewi haya mambo? Yanatokea tokeaje kwanza?
Utaelewa tu. Hebu jiandae ukatoe hizo ng'ombe upeleke machungoni. Na ukumbuke kuwahi uje na kuni ili umpikie mume wako.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mzee naumia. Naumia mzee Simoni. Mzee Simoni amenipiga. Naumia. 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 Njoo nimsaidie. Njoo nimsaidie.
Mzee Malando, Mzee Malando, vipi?
Ndio. Mzee Simoni amenipiga. Naomba unisaidie.
Okay, sawa. Pole, jikaze twende tukupeleke hospitalini, sawa?
Nisaidie, nisaidie, nisaidie baba. Nisaidie, naomba unisaidie.
Jikaze baba, sawa, najua lakini sawa, naomba ujikaze.
Nimeumia, nimeumia. Naomba nipeleke hospitali. Mzee Simon amenipiga.
Sawa, jikaze, nitakupeleka hospitalini, sawa?
Haya, asante, asante.
Ngoja nimpigie Jeremia nimpatie hizo taarifa, sawa?
Fanya haraka. Fanya haraka.
Sawa mzee wangu. Jeremia. Jeremia. Niko na baba nimemkuta shambani huko amepigwa. Adai amepigwa na mzee Simoni. Nipo njiani nampeleka sasa hivi hospitalini, utanikuta huko. Sawa, jitahidi kuwahi. Haya. Basi mzee wangu jitahidi, pole, sawa.
Asante, asante.
Tutafika hospitalini, sawa?
Kwa hiyo mgonjwa ni nani yako?
Dokta, mgonjwa ni baba yangu. Kwa hiyo labda dokta, baada ya vipimo mmegundua yale majeraha labda yamemwathiri sana.
Baada ya vipimo tumegundua kwamba mgonjwa aliumizwa sana, hasa upande wake wa jicho la kushoto.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hatakuwa na uwezo wa kuona kupitia hilo jicho la kushoto?
Kutokana na vipimo tumeweza kugundua kwamba upande wake wa jicho la kushoto mishipa yake imeumizwa sana, kwa hiyo uwezekano wa kuona ni mdogo sana.
Mungu wangu. Huyu mzee alikuwa amedhamiria kumuua kabisa baba yangu.
Nikwambie ndugu yangu, huu sio wakati wa kulaumu. Hebu jaribu kuangalia jinsi gani utaweza kutumia muda wako vizuri kuweza kumtibu huyu mgonjwa akiwa hospitalini.
Ni kweli dokta, lakini kinachoniumiza zaidi ni kwamba baba yangu amekuja kupata ulemavu wakati wa utu uzima, tena kasababishiwa na mtu ambaye amedhamiria kuua kabisa.
Basi jikaze, wewe ni mtoto wa kiume. Angalia jinsi gani utaweza kukaa na kuweza kumtunza huyu mzee.
Nimekuelewa dokta. Asante sana.
Okay.
Ole.
Jamakanza.
Mbona sana.
Lebo nelelo wapandikaga ng'wija wiza ng'wanone.
Nakwambia zenyewe nimezikata kule ambako wanachoma mkaa.
Yomaga sizano.
Mali asili wakataka kunikimbiza.
Nibūlī lelo wadīlaga gīko kūlī nze?
Lakini mama, mbona sijachelewa na wewe?
Unapishana na mama? Eh? Kiburi hicho ni kishimpe.
Lakini na wewe Mayombya, mbona unakaa unanipiga piga tu?
Nikuongeze?
Bebe nekage dūhū. Iza alūnjiwe anīngīle aha kaya henaha. Alīnatūja nūng'wanike ng'wenūyū. Nīngīlaga aha ūnene.
Nani atamuoa mwanamke mwenyewe ana kiburi? Upumbavu tu. Na ninakwambia tutaona, labda mimi sio kaka yako.
Nīngīlaga henaha ūnene.
Nakwambia huyu ana mambo ya ajabu sana.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Kaka, mbona uko hivyo? Kuna nini? Kaka, tuambie basi. Kaka, usiniambie baba atakuwa amekufa.
Baba ni mzima Jeni. Isipokuwa baba kuna kiungo kimoja kwenye mwili wake hakitokuwa na uwezo wa kufanya kazi tena.
Kiungo gani?
Kwa mujibu wa maelezo ya daktari ni kwamba kuna fimbo alipigwa hapa. Sasa imekata mishipa ya jicho la kushoto, kwa hiyo jicho hilo halitokuwa na uwezo wa kuona.
Ya Rabbi. Yaani hivi na hapa haki ya Mungu nitafanya kila niwezalo ni ili nilipe kisasi. Hawezi akamtoa mume wangu kiungo.
Hivi babangu amewakosea nini ile familia? Kweli kuanzia leo mpaka babangu atakuwa anaona kwa jicho moja tu Jeremia. Amekosea nini babangu? Yote haya sababu yako.
Simoni, kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Kuna dawa ambazo daktari ameniambia niende nikaziangalie kwa pharmacy. Nakuja sasa hivi.
Haya mwanangu.
Dokta, nimekuja hapa kupata uthibitisho babangu ataona au hataona.
Kwani aliyetoka hapa ni nani yako?
Ni kaka yangu.
Kaka yako. Na maana alichokuja kueleza hamjakiamini?
Siwezi kumwamini. Alafu pia nimekuja kupata uthibitisho kutoka kwako. Kwani yeye ndio ulimtuma aje atuambie?
Basi tulia. Kutokana na vipimo ambavyo tumevifanya vya kitaalamu, tumegundua kwamba mgonjwa aliumizwa sana hasa upande wa jicho la kushoto na kupelekea mishipa yake inayoshikilia jicho kuharibika vibaya. Kwa hiyo uwezekano wa kuona ni mdogo sana.
Dokta, baba yangu mimi ameona toka yuko mdogo, amezaliwa anaona, amekuwa, ametuzaa sisi anaona. Leo atazekaje anazeeka bila kuona?
Pole sana.
Kitu kidogo sana alichopigwa nacho kwenye jicho. Kidogo sana akiwezi kufanya ufahamu wake wa jicho ushindwe kuona. Hapana.
Haya ni majibu tu ya kitaalamu na ni vitu vya kawaida tu kwa maisha ya binadamu. Unajua binadamu anaweza akagongwa na kitu kidogo tu akapoteza maisha, au akapata ajali kubwa sana lakini bado akaendelea kuishi. Kwa hiyo usione kwamba kitu kilichomtokea ni kidogo sana.
Nilijua tu mimi familia lazima niharibu na yenyewe, lazima tu.
Mayombya,
Naam Ntemi.
mimi nimekuita hapa, nataka nikuulize, kwa nini unakuwa unamfuatilia fuatilia sana huyu Remi? Wewe una tatizo gani na yeye?
Mimi sio kwamba nimemfuata Remi ama kumfuatilia Remi, lakini Remi huenda ni wasiwasi wake tu, kwa sababu alitumwa na mama kwenda kudaha menze, lakini akachelewa. Na wakati huo huo mama alikuwa anachochea mboga, mboga ikataka kuungua.
Kisa yeye amechelewesha maji. Ni hasira tu ziliniongoza, ikabidi nimpigepo na yeye ili akumbuke kwamba hatakiwi kupishana na mama. Wanapishana kana kwamba wote wanalingana.
Yaani wewe Mayombya, sasa mimi hata huwa najiuliza kwa nini unafanya jambo bila kunishirikisha unene? Kama ipo shida lili hui tatizo lyose losaka iyi zokuniwile nene unene hunkulu wing'wa henaha tuli na mayo wise du nubise badatu n'umwana wanuyu. Dada yetu ni mmoja tu, yani kalumbukisa akadu kamo. Nangilile hui tatizo wizo niwile nene, wewe mpaka kunafikia kumpiga.
Mama, ni kweli daktari amenithibitishia baba hataweza kuona tena jicho moja.
Maskini mume wangu ndo amekuwa kipofu.
Wewe haijatosheka mlichomfanyia babangu, umekuja hapa ili muweze kumalizia, si ndivyo?
Yarabi.
Hebu toka bwana.
Lakini wifi,
Mimi tena ukome, ushike adabu yako kwa unaniita mimi wifi. Unaweza kuwa na wifi kama mimi? Ninachokueleza hivi, kuanzia leo hutoweza kuolewa tena na kaka yangu mimi. Yaani imekwisha mama, naomba uondoke.
Zena, umekuja kufanya nini hapa? Nini kimekuleta? Nini kimekuleta?
mama, nimekuja kumuona baba, kwani kuna ubaya?
Sasa basi, kwa usalama wako naomba uondoke kabla hasira za mwanangu hazijapanda. Nadhani unamjua kabisa huyu.
Si utoke. Kwenda bwana huko.
Kwenda. Ala, nenda zako huko.
Muone.
Sasa unamuita wa nini? Hebu mwache, mwache aondoke na wala usimpige, maana yeye sio kosa lake.
Mama, hebu naomba tusimweke kwenye dhambi isiyomuhusu. Zena yuko upande wetu mama.
Hivi ni wewe ninayekuelewa au sio yule kakangu nimfahamu mimi? Wewe kaka, huyu ni mtoto wa nyoka, naye ni nyoka.
Jeni, nakuheshimu sana. Hivyo basi usisababishe nikabatilisha heshima iliyoko baina yetu mimi na wewe. Naomba ukae kimya kabisa. Mama, naomba tutalijadili hili swala nyumbani mamangu. Mimi naona kama tunafaidisha watu wapita njia tu.
Utalijadili na nani? Wapi? Na ili iweje? Sasa sikia, naona hunijui vizuri. Utanikuta nyumbani. Wewe unajifanya Lukanga mwanaume wa mashoka shingo mbili eh? Si ndio? Basi utanikuta nyumbani. Nakwambia utanikuta nyumbani na jeuri yako. Muone kwanza. Dawa yako nakwenda kuchemsha mguu huo. Muone kwanza.
Nitakupiga, nitakupasua wewe.
Umpige nini? Umpige nini?
Nitampasua huyu mwanao.
Umpasulie nini? Muone alivyokaa utafikiri Pepsi na Mirinda.
Sorry.
Huyu naye muone anavyolaza shingo utafikiri anakuja kuchinjwa. Utasubiri sana embe chini ya mwe ya mnazi.
Mbona nisamehe mimi? Nisamehe sana.
Lakini hivyo vyombo zako.
Sorry.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Jambo la kuchelewa, hata wewe unachelewa, kwa mbona sijawahi kukupiga? Usio naamua tu kumpiga. Unajua mimi muda mwingi napokuwa kule porini kwenye ng'ombe nakuwa nakuta malalamiko kwa Remi. Sasa mimi nimeona leo nikae na nyinyi ili niwaambie sisi tuko watatu. Mama na yeye anapenda furaha, mnapokuwepo muwe na furaha nyinyi, na yeye anajisikia vizuri. Eti
Ndiyo Ntemi,
Remi, mnapoongea na huyu mwanangu mkahoyaga na mwingine kuelewa, mnaelewanaje sasa huko ndani mkiwa mnaongea?
Togeta nukung'wigwa tuyung'welelagwa.
Sasa mnaongeaga nini sasa nikiwa sipo mimi?
kiukweli lugha ambayo anaiongea nilienda huko center, yaani lugha anayoiongea kama kwenye video, yaani ung'eng'e. Sasa najiuliza, je, wewe unapokuwa naye unamwelewa?
Aha. Huyu hey, animanile tena mimi ndo namfundishaga sasa mambo mengine. Eti Teti mwanangu.
Yes dad.
Kama hapo amesemaje?
Sasa naje kung'ombe.
Yeah. Hey, Ntemi.
Kwa mujibu wa maelezo ya daktari ni kwamba baba kuna fimbo alipigwa huko kwenye shingo. Sasa baada ya kupigwa ile fimbo upande wa mkono wa kushoto, Inasemekana kuna mishipa ilikatika ambayo imepelekea kwamba jicho lake halitoweza kuona moja. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi baba yangu atakuwa anaona kupitia jicho hili moja.
Hii Chere. Sasa mbona mzee ameathirika hivi? Itakuwaje sasa?
Nakwambia wewe acha tu. Yaani mwenyewe hapa nafikiri mpaka anachanganyikiwa. Lakini kwa sababu tayari ndio imeshatokea na madaktari wamethibitisha hilo, wamethibitisha kuhusu hilo.
Makosha. Kumbe huyu mzee alikuwa amezamiria kabisa kumuua baba yako eti.
Hebu ndugu yangu punguza ukali wa maneno.
Sasa Chere, sasa wewe itakuwaje sasa? Uko tayari kumwacha tena kwa sababu tayari imeshaingia doa hapa. Maana hata nzengo yote inajua. Wewe utakuwa tayari kumwacha sasa tena?
Teme acha tu. Hivyo unajua tayari kuna vita kubwa sana hapa katikati. Na hapa asubuhi kuna ugomvi umeibuka kati ya Zena, mama na Jeni. Umeona? Zena alikuwa amekuja kumuona hapa, sasa walivyomuona hawataki, yani walivyomuona tu wakamwandama, hawataki kumuona kabisa. Kwa ni kala kazi ya kwanza kuamua ugomvi huo.
Sasa nani anasemaje sasa yeye tena?
Zena hana cha kusema zaidi ya muda wote kulia tu. Yaani kila unachomuuliza yeye analia tu. Yeye mwenyewe anaumia na hapendi hii hali iliyotokea.
Yaani kweli yule mzee aache kuona kabisa.
Mtemi ndugu yangu, mimi sioni kama kuna sababu ya kulijadili hilo sasa hivi. Labda baada ya hapa unaelekea wapi?
Mimi si nimekuja tu kumuona baba yako hapa. Nikitoka hapa naenda kwa kale katoto. Yaani kama nifanye eti mimi kama mfanyakazi wa kenyewe. Kila wakati nikaangalia, nikimaliza ukaangalia naenda kwenye ng'ombe porini.
Huo ndo uzazi ndugu yangu. Unapokuwa mzazi inabidi uonyeshe kuwa wewe ni baba bora.
Toho, onke bochiro chiro, mimi natakiwa niangalie mifugo kwenye pori kule. Poa sasa je, tajiona tajioni eti.
Bana Ntemi, mimi nikushukuru kwa sababu mara nyingi huwa najivunia kuwa na rafiki kama wewe, kwa sababu sijawahi kupata tatizo ukaniachaniza ukasema utakuja kuniona. Mimi nakushukuru sana. Sasa tutaonana jioni ukitoka kule polini kwa hao mifugo wako.
Sawa sasa Jere.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Nataka uniambie nani amekwambia kufungulia mbuzi? Ni Wirageshi? Nani amekwambia kuwafungulia? Wewe unajuana nao hao mbuzi kuliko hata sisi tuliowafungia, si ndio?
Dadi, mimi nimewafungulia waende wakale. Si mbona tumekunywa chai?
Hivi ubebe mwani kebe. Mbona Teddy unanipa tabu mno? Kwani hivi ulina masaro bebe au akili zako zimeishia kwenye utu tunywele utu? We unajua shida unayonipatia wewe?
Afu dadi, mbona unapenda kunifokea?
Sio kukufokea. Leo nataka nikufunge na wewe kama mbuzi. Tumbafu wewe. Hivi amasaraga yako kachaga hube mwani kebe.
Dadi, mimi naomba unifungulie.
Sikufunguli kabla sijakupa hiyo adhabu ambayo naenda kukupa mimi sasa hivi. Chagua we mwenyewe nikupe adhabu gani?
Naomba unifungulie.
Leo sikufungulii. Ng'ombe wewe, sikufungulii. Chagua adhabu. Yaani wewe unakuja umetoka mbona nipa wewe ni natabu gegi mwanikebe. Wewe mbona unataka kunigombanisha na majirani wewe mtoto? Hivi nana
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Itu lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila